Upasuaji wa mwili wa Makasi Mwangani, mwanamke mwenye umri wa miaka 42 ambaye anadaiwa alifariki baada ya kukosa kuhudumiwa katika hospitali ya Mwingi Level 4, umebaini kwamba mama huyo alifariki kutokana na kuvuja damu mno baada ya kupata uchungu wa kujifungua kwa muda mrefu. Ripoti hiyo imefutilia mbali madai kwamba alifariki kutokana na utepetevu wa madaktari, hatua ambayo imeondolea hospitali hiyo lawama.
Huyu mama wakati aliletwa hospitali siku ya Friday on first, she had stayed at home for some time and she had been referred to a private facility. Inaitwa sijui, let me not say the name of the hospital. It's a private hospital. So she was brought to the Mwingi Level 4 hospital like after 3 days. That is prolonged labor.
Wakati tulifungua mwili tumepata features of infection. Kwa hiyo probably kile kilikuwa kinaonekana kama there was something ni kwa sababu ya distension ile inakuja wakati mtu ako na infection kwa tumbo. Kwa hivyo we have agreed that was the cause of death.
Hii hospitali tulitumwa na gavana kwa sababu hii ni kitu important sana kwake na kwa watu wa Kitui. Na si wote tumesikia vile madaktari wamesema, wale wameangalia huo mwili. Na sababu si tulikuwa tunataka ukweli peke yake, tumeridhika na yale wamesema, sababu wao ndio experts.
We are here because we want to serve the people who live here, na tutazidi, hata mkituambia nini, tutazidi kuwapatia services ambazo ni za hali ya juu, kwa sababu sisi hatutaki kukiuka vile vitu ambavyo tunaamini kuwa ni vya kweli na ni vya haki. Kwa hivyo kama unions, naongea pia on behalf of other unions, madaktari wote, clinical officers, nurses, lab techs, wote wamekasirishwa na haya maneno, na tumesema kwamba hatutaki kusikia, na tunashukuru county administration kwa kutuhakikishia kuwa mtatusaidia kuepuka na haya maneno ya politics kuingia katika hospitali.
Wanafunzi wengi kaunti ya Tana River wanaojiunga na vyuo vikuu.